Karibu kwenye SQF kitengo cha dharura, na leo tunaendelea kufundishana kwenye afya tips. Tunaendelea kufundishana ni namna gani ambavyo unaweza kumsaidia mgonjwa ambaye umeweka hivyo vitu vyote, umeweka direct pressure, bado damu inatoka nyingi. Sasa nini unaweza kukifanya? Ni kuzuia damu isitoke, kwa sababu kama damu itaendelea kutoka, huyu mgonjwa anaweza kupoteza maisha, anapata shock, manake pressure itashuka na mgonjwa anaweza kupoteza maisha kabla hujamfikisha hospitalini. Na hii tu ni kama amejikata sehemu ambayo unaiona especially kwenye mikono na miguu, kama amejikata au kama amejikata kwenye kichwa, unaweza kutumia ile direct pressure huku kuweka dressing ambayo hiyo niliwaonyesha kwenye kipindi kilichopita. Sasa umeona damu inatoka kwa wingi. So hiyo damu ambayo inatoka kwa wingi inataka niizuie, na izuiaje? So natafuta, naweza nikatafuta kitambaa chochote au mkanda na unaita laba yoyote. Sawa, kuna laba ziko nyingi. Kwa unachokifanya, unaenda sehemu ambayo amejikata mgonjwa. Kwa mfano amejikata hapa, unaenda kwa juu yake kidogo, unafunga mkanda ule kwa nguvu. Kwa hiyo nitaweka namna hii, nitafunga kwa nguvu na ninavuta na hakikisha kwamba damu haitoki. Kwa hiyo nitakaza namna hiyo, so damu haitoki. Sasa huku watu wa afya hakuna muda ambapo wanakuaga na vitu vya kitaalamu. Kwa mfano mimi nina tourniquet ambayo ni ya kitaalamu hapa, hii hapa. Kwa hiyo nikija hapa nikiunganisha namna hii, navuta tu, naona bado damu inatoka, navuta tena, nahakikisha ambapo damu haitoki. Sasa ukishafunga hii tourniquet, tunakata mawasiliano ya damu kutoka huku kuja chini. Tunakata mawasiliano ya damu kutoka huku kuja chini ili damu isitoke, isivuje. Sasa usije ukafungua kwa haraka hapa. Hakikisha huyu mgonjwa umempeleka hospitali mapema iwezekanavyo. Ndani ya masaa 2 mgonjwa anatakiwa afike hospitalini. Kwa hiyo usifungue kama damu haitoki. Wakifika hospitalini watafungua, watapashona vizuri, wataitoa hii tourniquet. Lakini usikae nayo zaidi ya masaa 4 kwenda juu. Amekaa mgonjwa amekazwa na tourniquet. Kitakachotokea huku damu haipiti. Wakifika hospitalini watakwambia mguu unafaa kukatwa. Utakuwa umemsababishia madhara mengine makubwa zaidi, mgonjwa kuwa na ulemavu wa maisha. Kwa hiyo usifanye hivyo kama mgonjwa una uwezo hawezi kufika hospitalini mapema. Sasa hivi kuna hospitali nyingi sana, mpeleke kwenye kituo cha afya, piga simu uje usaidiwe, wataweza kushona hiyo sehemu. Kwa wataenda watapafungua, alafu watapashona vizuri. Sawa eh? So hivyo ndivyo ambavyo naweza kuzuia damu isiweze kutoka. Kwa hiyo kama amejikata sehemu ya shingo au kuna kisu chochote amechomwa au umeona kuna mfupa. Nimeonaga watu wengine wengi wanajaribu kurudishia mfupa. Usijaribu kurudishia mfupa unaouona, uache hivyo hivyo mpaka atakapofika hospitalini. Amechomwa na kitu chenye ncha kali unakiona, kwa mfano kisu, usijaribu kukitoa. Acha na kisu aende nacho mpaka hospitalini, watakitoa hospitalini. Kwa nini? Ukichomoa kisu ile damu utaiona inaruka nyingi sana na hautoweza kuicontrol. Kwa hiyo damu itatoka nyingi, hautoweza kuizuia na mgonjwa anaweza kusababishia akapoteza maisha. Asante sana, naomba muendelee kutufuatilia kwenye vipindi vinavyofuata. Tunaendelea kuelimishana na kuelimishana. Karibuni sana.